Aha.
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Aha.
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu?
Umesikia mambo mengi ambayo nayahubiri hapa, hakuna mtu anajibu kwa kitu, hakuna mtu anajibu kwa kusimama. Si kwamba nasema sina watu wanaoishi kwa raha humu ndani, wapo, lakini wachache sana. Wengine wanapita pagumu sana, na hata huyo anayeishi kwa raha bado anahitaji kwenda mbele zaidi. Kuna mahali Mungu ameanza kufanya na anasubiri na wewe ufanye kazi yake. Mwambie mwenzako hakuna vitu vya bure. Hey, changamka. Hakuna vitu vya bure, mwambie mwenzako. Eh? Kanisani unakwenda kulipa. Wangapi wako tayari kulipa leo? Kulipa. Mbona uliambiwa usije na mikono mitupu? Na nakwambia usiniletee kitu kinyonge, dhaifu. Usiniletee kuku mwenye kichaa. Kama unaleta kuku, chagua kuku ambaye hata wewe ukimchinja unampenda. Mwambie mwenzako unakuwa dhaifu kwa sababu unameza fungu la 10. Mwambie unameza hela ya Mungu. Hela hazitulii kwako. Ng'ombe hazitulii. Na shetani ni mjanja. Ukishaona 500 kiburi kinainuka. Mimi bwana leo nina haraka. Kuna watu nataka niwaone, tuna kikao. Hivi hicho kikao, mbona Yesu ndiye alianza vikao? Tunaenda honeymoon, honeymoon. Hii honeymoon ambayo mimi ndio nimekuombea upate mchumba na mke. Leo tunakwenda kujirusha. Nina wageni wanakuja kunisalimia. Wageni gani unawaachia Jumapili waje wakuvurugie ibada yako? Wanakudanganya tunakuletea hela au njoo chukua tufanye dili. Hakuna dili ya Jumapili. Hakunaga dili ya Jumapili. Ikumbuke siku ya Bwana na uipe heshima, ipigie saluti hivi. Uipe heshima yake. Na ndipo Bwana wiki nzima naye atakupa heshima zako wiki nzima. Mwambie mwenzako tunahitaji hela eti. Wangapi wanahitaji hela eti? Wangapi wanahitaji? Tunahitaji hela. Tuna vitu vya kujenga eti. Wewe nani? Mwambie mwenzako hivyo, tuna vitu vya kujenga. Tuna watoto wanaenda uchi eti. Unafikiri watoto wamezaliwa hawana nani? Hawana nguo zao? Wangapi wanajua watoto wana nguo zao? Bwana alishawaandikia, lakini mwenye kupokea sema mbumbumbu, haelewi. Mbumbumbu. Shule iko wazi, lakini mwacha alipwe, ndiye anajua kupanga kuliko unampanga mpaka Yesu. Yesu hapangiki. Ukimpanga Yesu, yeye anaenda kukaa pale benki, pale mahali hela inatoka, au anaenda kukalia yule mtu ambaye unamtegemea, anakuwa kichaa kuliko wazimu. Wewe usizani kama wewe amekuchukia. Yako mambo umeyakosea. Nataka nikwambie kuna watu wanatukana na mabosi asubuhi mpaka jioni, alafu mshahara wapewe. Wapo hawapo? Eh? Wapo, alafu mshahara hamna. Kwa nini? Hujatoa grease kilainisho fungu la 10.
Mwambie mwenzako, kila siku shida, Januari mpaka Januari. Hakuna siku moja ya raha. Leo nataka nikutume hata ukanunue maji au uchote maji hapo ukanywe nyumbani. Hebu cheza dansi ya Yesu. Twende na mstari wa pili. Twende.
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa?
Rudia tena.
Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa?
Watu wote. Oh, watu wana sijui hawajala tena hawa. Je? Jamani, watu wengine ni wavivu eh? Na wauliza na nyinyi, mkono wa Mungu ni mfupi? Wangapi wanasema mkono wa Mungu ni mrefu unafika popote? Nataka nikuulize, unafika kwa mfadhili wako aliyeko Ulaya? Huu mkono hapo unaweza ukatoka? Wako watu leo nitawapa washuhudie, mtachanganyikiwa. Wapo. Mkono ni mfupi, usiweze kuchukua hela hapa ukalipa deni. Kuna shida. Kuna shida. Una maneno mengi. Mkono ni mfupi, usiweze kumshika mchumba wako ukamnyosha. Mkono ni mfupi, usiweze kushika marafiki hata bila kusema, wakaamriwa wakuchangie milioni 10. Wanakupa, wanakuambia anza maisha. Bwana akiona wewe umekauka, anampa mama yako, na akimpa mama yako anajua atakuwezesha. Au anampa baba, au anampa mtoto. Mkono wa Mungu si mfupi. Mkikaa sawasawa na neno la Mungu, Mungu anamleta yeyote, malaika yeyote anakusimamisha. Angalia, kuna vitu vimekataa, havina grisi. Kuna vitu unavifanya vimekataa vyote. Nina mtu hapa kila kitu kimekataa. Akiniangalia ananiangalia kwa huruma. Mume amekataa, mke amekataa, watoto wamekataa, biashara imekataa, shamba nalo alilolima limekataa, marafiki wamekataa, amebaki kama shetani. Nataka nikwambie wewe sio shetani. Kuna mahali umekosea, kuna mahali umekosea. Kuna mahali unaona watoto mpaka wamekukataa. Watoto wanakukimbia. Ukiwaambia wakulipie hela ya maji, wanazima simu wote na ni watoto wako. Halo? Halo? Sadaka inanena. Sadaka inazungumza. Ai, hamjani, sadaka inazungumza. Sadaka inazungumza. Ukiona Lazaro kafufuliwa, sio ofa. Ziko sadaka pale. Wale dada zake. Sadaka inazungumza. Sadaka inaongea. Sadaka inaongea. Fungu la 10 linasema na bosi wako. Fungu la 10 la biashara yako linazungumza na biashara yako. Linazungumza. Ezekia alivyokuwa na shida, alisema, Mungu, Kumbuka kuna wakati nilikuwa naenda vizuri. Kumbuka sadaka zangu. Mungu, wakati unaniachia nipigwe, kumbuka na sadaka zangu. Kumbuka Baba, kuna wakati nilinunua maiki ya kanisa. Kuna wakati nilinunua carpet. Kuna wakati Baba nilimpa mtumishi hela ya mafuta. Wakati unaenda kupiga watoto wangu, wakati unakwenda kuwaadhibu watoto wangu, e Mungu, kumbuka na sadaka zangu. Hii miguu umetembea mpaka soli zinaulizana. Malapa tatas tatas tatas. Sikiliza, usiniulize hela zinatoka wapi. Mimi nimempa Bwana, atanielekeza mahali hela zipo. Maliza ili huu mstari wa tatu. Maliza mstari wa tatu.
Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari.
Umesikia? Kwa kukemea, kwa kuongea kwake Yesu anakausha matatizo ulio nayo. Naongea na watu humu ndani. Naongea na watu humu ndani. Yeye akiongea leo anakausha ulevi ulio nao. Anakausha ujeuri ulio nao. Anakausha masengenyo. Anakausha uongo. Anakausha everything iliyoko nyumbani kwenu kwa kuongea kwake. Hebu sema tunatubu Yesu. Sauti, tunarudi upande wako. Tunatubu Yesu, tunarudi upande wako. Tumepigwa vya kutosha. Hatuna hela ya watoto, hatuna mboga wala chakula cha kula wala chakula cha kuwapa watoto. Tumepigwa kila eneo, magonjwa yameinuka. Haujasema sio wazazi wangu, sio watoto, sio wajomba. Baba, ukikemea sauti yako moja, kila kitu kinakauka. Hamjasema kwa nguvu. Upande huu hamjasema. Heshima yangu imepotea. Heshima yangu imepotea. Wananionea, wamejipanga kunidhulumu nilichokitafuta kwa jasho tena la damu. Baba, ukiongea sauti yako moja, watatawanyika. Sema, sema watatawanyika. Watatawanyika. Maadui wamejipanga kuninyang'anya chakula changu. Ukisema mara moja tu, watakimbia, wataingia misituni. Wamekuja kuandika na nyumba yangu ikuuza. Wamechukua pete yangu na tangatanga kila mahali, nakosa mwelekeo. Sauti yako moja ikiongea leo, amani itapatikana. Familia inavurugana, amjasema. Baba na mama hawaelewani, kuna kitu kiko ndani. Familia yote na ukoo wanavurugana. Sauti yako moja itaunganisha dunia hii leo. Pombe zimeendelea, shetani amekuwa mnene kwetu, ndiye anayeongoza familia.
Baba, sauti yako moja atatawanyika. Haujasema atatawanyika, atapukutika, ataachia familia, ataachia uchumi, ataachia kazi. Sauti yako moja ukizungumza tu leo kwenye sadaka yangu, lile gari litaachiliwa Japan, pasipoti yangu itaachiliwa, mtoto wangu ataachiliwa, mahali ametekwa anakwenda kuwatoroka. Baba, Baba, watoto wangu hawana kazi, wamefungwa kila eneo. Nimepambana kama mimi, nimeongea na kila mtu ninayemjua, Baba, hawafanikiwi. Sauti yako mmoja, laana zitatoweka. Ya hujasema laana zitapukutika, haziwezi kusimama na wewe. Baba, sadaka yangu ya kutegemeza kazi yako leo iwe ufunguo wa maisha yangu, wa maisha yangu. Wateja, wateja wawe mafuriko. Hey, haujasema, haujasema, haujasema wawe mafuriko na mimi niwe mwepesi wa kuwahudumia. Nitangulie, nipe hekima kama ulivyompa Suleiman. Sauti yako moja itasimamisha dunia. Oh, haujasema itasimamisha kijiji, itasimamisha wilaya, itasimamisha mkoa. Sauti yako moja leo ukizungumza, mito ya damu, mito ya damu inayonitoka inakauka, inakauka. Sauti yako moja, kisukari, pressure, fibroid itanyamaza kimya. Sauti yako moja, sauti yako moja, naenda kuolewa, mume wangu anaenda kunipenda, mke wangu anaenda kunipenda, watoto wangu wanaenda kunipenda, majirani nao wanaenda kunielewa. Sauti yako moja, sauti yako moja itamgeuza mume wangu, itamgeuza mke wangu, kama ilivyomgeuza Sauli akawa Paulo, akawa Paulo. Wajeuri wote, wajeuri wote wanaokukataa kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, sauti yako moja italeta kizunguzungu. Ah, hujasema. Bakuli zitapasuka, vyombo vitatingishika kwenye makabati, watageuka. Magereza waliowekwa watu, sauti yako moja, magereza yatabomoka. Leo, leo, leo ndio siku yangu. Sauti yako moja, nyumba yangu imeisha, kiwanja nimeshanunua. Sauti yako moja ni amani tele, ni mtikisiko upande wa pili. Sauti yako moja, wafadhili watanifuata zaidi ya 100. Ah, hujanielewa. Watanifuata zaidi ya 200. Sauti yako moja itafungua simu zilizofungwa, itafungua email zilizofungwa, itafungua faida, Sema sauti yako moja. Wateja waliokimbia, hujasema, wataletwa wasipoelewa nani anawaleta. Watajikuta wako ndani, watajikuta tunaelewana. Sema amen. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sauti ya Mungu ikiongea kwako, hao maadui hawahitaji kupelekwa polisi. Huhitaji kuita kikao chochote. Waovu wasio haki. Sikiliza nikwambie, wao wanaotuambia sisi tumelogwa ni wanafukuzwa na nguvu ya Mungu. Wanachanganywa na wataenda kuchanganywa, kwa sababu siku ya leo ndio siku ambayo unakwenda kuwachanganya, unakwenda kuwachanganya. Nataka niseme na wewe uliye ambaye hata upigi makofi, ninaona ukiweka beacon kwenye kiwanja chako. Mwingine hata apigi makofi, sijui amekufa. Usirizike na muujiza mmoja. Ninaona malori ya mchanga. Naongea na mtu ambaye hana mpango hata wa kujenga, ana mpango wa kulipa kodi. Sikia, na kuhamisha kwenye kodi, na kuhamisha kwenye kodi. Unajua shetani hataki ushangilie, kwa sababu ukishangilia ukuta wa Yeriko. Ninaona wengine, ninaona mama mmoja mrefu anakabidhiwa funguo ya gari, mrefu. Naona wanaulizana na watu wawili wanaompa gari, anauliza, je, hili gari umenipa? Anaambiwa ndio. Ninamwona mwanaume anakabidhiwa gari kubwa, naona kama ni Fuso, Fuso, Fuso. Hii ni ibada leo tofauti ambayo itazungumzwa Arusha nzima, dunia nzima. Ni ibada ya tofauti, ibada ya kutegemeza huduma. Mstari wa 3, naomba umalize. Maliza Isaya. Isaya 50 mstari wa 3. Tulianza mstari wa pili. Twende wa 3.
Wa pili hujaisha bado.
Wa pili.
Mito ya maji naifanya kuwa jangwa.
Umesikia? Mahali ambapo watu wamezoea iko baa ya pombe inaenda kukaushwa, inajengwa kanisa. Nataka nikwambie, ndani ya huyo huyo mtu mchafu ambaye unamuona ni mchafu, Bwana anajenga kanisa ndani yake. Bwana anaanza kujenga taratibu jengo lake ambalo leo utaanza kulijenga jengo lake. Hebu mwambie mwenzako, wewe ni mjengo wa Mungu. Hebu mshike bega, mwambie wewe ni mjengo. Wewe ni mjengo wa Yesu. Wewe ni mjengo wa Yesu. Wakristo watakaa ndani yako. Waumini watakaa ndani yako. Ndani ya jina lako Bwana anakwenda kujenga kanisa. Ndani ya jina lako. Katika hii sadaka Hakuna mchawi ataweza kukuloga tena milele. Hakuna mtu ataweza kuinua neno litakaloweza kukuangusha tena milele. Kwa nini? Jina lako limeshikiliwa kwa gharama. Jina lako limeshikiliwa kwa gharama. Inua mikono yako juu. Navunja laana nyumbani kwenu. Navunja gharama iliyofanyika kwa ajili ya kuharibu familia yenu. Sijui kama mnanielewa kitu ninachosema. Ninaharibu maagano ya nyumbani kwenu. Ninaharibu maagano ya babu yako. Ninaharibu maagano ya bibi yako. Leo unaingia agano jipya na Mungu. Naharibu hilo agano. Kuna watu wametoka nje. Kuna watu wametoka nje wamebeba maagano. Ninavunja kila chungu. Ninavunja kila chupa waliomweka baba yako, waliomweka mama yako, walioweka majina yenu katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliyeenda kwa mganga, kila mtu aliyeendewa kwa mganga, kila mtu aliyepelekwa jina lake kwa mganga, kila mtu aliyepelekwa kwenye makaburi, ninaenda kubomoa makaburi katika jina la Yesu Kristo. Roko shaka rosa. Ukiruhusu kazi inafanyika, ukiruhusu kazi inafanyika. Ninaharibu system ya magonjwa yaliyoko nyumbani kwako. Ninaharibu system. System. Ninaharibu system. Kuna kazi ambayo imefanyika mbaya nyumbani kwenu. Kuna kazi, sikiliza nikwambie, kuna kazi imefanyika. Kila unachofanya unafeli, kila unachofanya unafeli. Unainuka siku tatu, siku ya nne umeanguka. Ninakwenda kuharibu hilo agano. Ninakwenda kutoa majina ya watoto wako, kama kweli unanielewa. Ninakwenda kutoa elimu yako iliyofukiwa. Ninakwenda kutoa cheo chako kilichofukiwa. 1, 2. Ninafyatua magari. Ninaona magari yakiruka. Ninaona majumba yakiruka. Ninaona majumba yakiruka. Ninafyatua. Angalia kila joka ambalo linajaribu kukuzuia. Liko nyoka aina ya python. Liko joka aina ya python. Liko nyoka aina ya chatu ambalo limekuwa likizunguka kwenye familia yenu. 1, 2, 3. Liko joka kubwa sana ambalo linalishwa maziwa usiku, linatembea, linatisha watu, linatisha watu. Come on. Liko joka linatembea, linatisha watu. Liko joka kubwa linatisha watu. Kila mwaka mtu anadondoka. Iko mauti ndani ya familia yenu. Iko mauti ndani ya familia yenu. Kila mwaka mtu anaugua, anafika hospitali, anarudia majogoo. Ninataka nikwambie kuna agano limefanyika. Hebu sema agano. Agano lililofanyika. Sema fire. Hey, sema fire. Kanisa sema fire. Sema moto. Sema moto wa Roho Mtakatifu. Naenda mahali ambapo babu yako alikuwa anafanyia ibada. Naenda mahali bibi yako alikuwa anafanyia ibada. Ninakwenda pale pale mahali amezindika watoto wako na akasema watalindwa na mitambo ya mapepo. Leo nafyatua mitambo. Kuna mitambo napingana nayo. Unajua watu wananiangalia lakini ni wagonjwa. Kuna mitambo ambayo inakuzuia wewe kununua gari. Hebu sema kuna kitu kinazuia nisivuke malengo yangu. Leo, leo navuka. Leo navuka. Leo ijulikane. Nataka kujenga nyumba. Sitaki kuridhika na nyumba moja. Nataka nipokee hela. Leo, leo mwambie shetani, nitatoa sadaka nzuri kwa Yesu. Hutaweza kuzuia. Ukikataa kusema, ukienda mbele utasema. Lazima useme. Lazima useme. Hebu taja jina la baba yako. Taja jina la baba yako kila mtu. Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, nenda kwenye hilo jina. Taja jina la baba. Unamsaidia baba. Ukiamua kumsaidia unamsaidia kweli. Taja jina la baba. Roho Mtakatifu, nenda kamsaidie baba, kamsaidie. Kamsaidie baba huyo, kamsaidie baba huyo, kamsaidie baba huyo, kamsaidie baba huyo, kamsaidie, kamsaidie baba huyo, kamsaidie. Roho Mtakatifu, nenda kamsaidie, nenda, nenda, nenda. Hata kama alikufa, taja, taja, kuna kitu kiko huko. Hata kama alikufa, taja, kuna kitu kinakuchanganya. Ropo po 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 rikayandaba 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 rikayaba robo shandarabo. Taja, msaidie baba, sema namsaidia baba yangu, lazima apone. Ameshikwa, ameshikwa leo, lazima aachiwe, aachiwe. Sema shetani, achia baba yangu, achia baba yangu, mwachie amjue Mungu, mwachie apone. Moto, moto, moto! Kila agano alilofanya, kila agano alilofanya ambalo limeigharimu familia, ambalo limeigharimu familia, moto, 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 moto! Kila agano alilofanya, kila agano alilofanya, sema kila agano alilofanya ambalo limeigharimu familia, leo damu ya Yesu lazima imtoe, aokoke, amjue Yesu. Sema moto, sema moto, sema moto. Pa, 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 pa. Kila agano, kila agano. Yeyote anayempenda babake weka mikono juu. Yeyote anayempenda babake weka mikono juu. Sema nataka baba apone. Maagano aliyoyafanya leo yamwachie, leo yamwachie. Sema baba, nakupenda wewe, ni baba yangu wa kunizaa, na mimi nakupenda. Leo nakusaidia, leo nakusaidia upone. Sema moto, sema moto, sema kila agano, sema kila hasara, kila hasara uliopitia baba yangu, kila mapito uliopitia baba yangu, lazima leo nikusaidie, leo nakusaidia. Sema moto ukukamate popote ulipo, uwe makaburini, umekufa na maagano, lazima yakuachie, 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 yakuachie. Hiarabashanda, hiarabashaka, urababababa, urababababa. Weka mikono juu, tunakwenda kwa mama. Sema mama uliyenizaa nakupenda, hata kama ulikufa, kuna mahali ulifunga na mapepo yamening'ang'ania, yameng'ang'ania familia yangu. Hey, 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 hey. Ninakushika, hakuna kukimbia, msaidieni. Sema mama, nakupenda, nataka nikusaidie popote unakochanganyikiwa, mahali unakopita, kila agano. Hey mama, hey mama, funguka, funguka, rudi nyumbani, funguka, funguka. Pa, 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 pa. Sema mama, nakupenda, wewe ni mama yangu, nataka nikusaidie mahali ulikopita. Umepita mahali pagumu, umenibeba miezi 9, na mimi leo narudisha fadhila. Hey mama, taja jina la mama yako. Hey mama, pa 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 pa. Kwa nini unachanganyikiwa? Kwa nini unaumwa? Kwa nini unaumwa? Msaidieni mtu, wasaidieni watu, wasaidieni watu. Nguvu ya Mungu ni kubwa, wasaidieni watu. Kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, wasaidieni watu, wasaidieni watu na kuangusha. Come on. Hey, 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 hey. Ikaraba shakarosa, imparabo shamba, roba baba baba.
Sema mama, mama umepitia pagumu, mama umepitia pagumu. Leo hilo agano ambalo limekushika, ambalo umeingia na kusaidia. Ongeza kiwango cha imani umsaidie mama yako. Ongeza kiwango cha imani umsaidie mama yako. Ongeza kiwango cha imani. Mama leo lazima apone. Mama leo lazima apone. Mama yako lazima apone. Taja jina la mama yako. Holy Spirit. Hata kama aliondoka, kuna kitu amefunga amekiacha. Sema kuna kitu amefunga. Kuna kitu ameingia mkataba. Sema mama, sauti. Sema kuna kitu umelishwa kinakuumiza. Leo nakusaidia kama mwanao. Jamani, hata mwezi kuwasaidia wazazi wenu, nakusaidia kama mwanao. Sema fire, moto, uende kwa mama, uende kwa mama. Pa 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 pa. Nashika miguu. Pa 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 pa. Sema mama. Haujasema kwa sauti. Sema mama mzazi, mama mlezi, mama mlezi. Hayo mapito uliyoyapita yamekuwa machungu hadi kwangu. Sema fire. Haujasema. Sema hadi ndoa yako imekuwa chungu, hadi ndoa yako imekuwa chungu. Sema moto. Sema huyo nyoka. Sema huyo nyoka anayebeba watu na kwenda kuwazika amerudi kwangu. Sema moto. Sema nyoka, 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 joka, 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 hilo, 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 hilo linasimama, hilo, hilo. Nashika miguu, nashika miguu, nashika miguu yako. Joka hilo, joka hilo, joka hilo, joka hilo. Come on, come on. Sema joka, sema joka leusi, sema joka leusi linalocheza na familia yetu linatokea kwa mama. Sema chui, sema chui, sema chui na kuangusha. Sema chui, jisalimishe. Sema jisalimishe. Sema joka, sema python, sema python, sema fire. Sema lazima nifunguliwe leo. Shika tumbo lako, shika kwenye kitovu, shika kwenye kitovu. Angalia, kuna kitu, hata kama mama yako alifariki na baba yako, kuna kitu kiko kinatokea ambacho kimetoka kwa wazazi wako, kimekuhamia wewe. Angalia, kuna mtu analia mwenyewe kwenye kiti, kuna mtu analia kwenye kiti, anapiga yoe. Come on. Kuna kitu kipo kimeungana na wewe. Salimu amri, salimu amri, salimu amri. Kuna kitu kimeungana na wewe. Sema kila agano lililounganishwa na mimi ili watoto wangu wasiolewe, ili nisiolewe, ili nisikae kwa mume, ili nisifanikiwe. Sema jisalimishe. Naachilia nguvu kwenye kiti, kuna nguvu. Ongeza kiwango cha imani ili yule ambaye anacheza na wewe. Kila mtu ameunganishwa, ni kwamba hajijui. Ongeza kiwango cha imani. Sema sitaki kuunganishwa. Sema navunja ili agano la magonjwa, la mauti. Sema joka, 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 joka. Naliona bado joka, naliona bado joka ambalo linavuruga ndoa yako. Ninaliona joka, ninaliona joka, ninaliona joka. Come on, linavuruga watoto, linavuruga watoto. Joka hilo, joka. Come on, come on. Ninaona joka kubwa sana liko limekwenda mpaka shuleni, linakwenda kumeza mitihani, linakwenda kumeza mitihani. Come on. Linameza mitihani ya watoto wako, linameza mitihani ya watoto wako, linameza mitihani, linameza mitihani. Come on. Ninaona nyoka linameza mitihani ya watoto, linameza watoto wasisome, linazuia watoto wasivuke. Come on, Rika shadarabo rakayanaba. Hey, come on. Watoto wote, hilo joka, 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 hilo joka. Yaish, yaish, hilo joka. Come on, come on, come on, come on, come on. Halo, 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 inua mikono juu. Sikiliza kitu ninasema na unielewe. Hilo joka ambalo limetoka, pengine limetoka makaburini, limeua babu yako, limeua na bibi yake, na sasa linapambana na baba yako. Hilo joka kila mahali unakoenda linazuia kazi yako. Sema, ewe joka uliyetengenezwa uwe wa familia, ewe simba uliyetengenezwa unajificha kwa watoto, watoto wanajiua, watoto wanakuwa na viburi, hawaelewi. Sema, toka huko uliko, toka huko uliko, toka kwa mbele ya biashara yangu. Haujamwambia toka mbele ya ndoa yangu, haujamwambia toka mbele ya kazi yangu, toka mbele ya ndoa yangu. Yai, yai, toka mbele ya cheo changu. Kuna mtu ana cheo kimoja ambacho kinamsumbua. Kuna mtu ana cheo kinamsumbua. Kuna mtu amefukuzwa kazi. Kuna mtu amefukuzwa kwenye nyumba yake. Kuna mtu mume amebadilika, mume amebadilika. Come on, come on, come on. Toka kwenye ndoa, toka kwenye nyumba, toka huko uliko, toka kwenye kipawa changu. Kuna watu vipawa vimebana. Inua mikono yako juu, sema kipawa kimekandamizwa. Joka uliyelalia kipawa changu mpaka nazeeka, mpaka nazeeka, toka kwenye kipawa changu. Naomba mnielewe, toka kwenye kipawa changu. Walioko nje, toka kwenye kipawa changu. Achia cheo changu kifanye kazi. Haujasema. Sema moto. Sema, ewe joka unayeingia nyumbani kwangu na kutoka, unaingia na kutoka, unavuruga na kukimbia. Sema, makaburini pamewaka moto. Moto, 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 shuka moto. Hiyo shuka makaburini, makaburi yaachie watu. Kuna watu wanatembea wamekufa. Shuka moto, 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 shuka moto, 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 shuka moto. Hiyo fire, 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 shuka fire. Choma, choma moto, choma, shusha, shusha.